Yes in the morning.
DS in the morning. Kwa mara ya kwanza tunakutana 2020 True. Mimi naitwa Bad Boy Chum na niko ready kukupa story nyingi sana ambazo zimemake headlines. Sidhani kama utakuwa unajiuliza kuhusiana na EPL au kama utakuwa unajiuliza, basi details zinamthibitisha Manchester City kuwa mabingwa wa ligi kuu ya Uingereza 2021 2022. Hii ni baada ya kumaliza ligi kwa kuwa na pointi 93 kwa kumpiga Aston Villa mabao 3-2. Lakini pia wamefuatiwa na Liverpool ambao wao wamemaliza ligi kwa kuwa na pointi 92. Macho tunatazamia Bongo Tanzania atakuwa mshindi kati ya Simba au Yanga. Dozen Selection itazidi kusogezea details zote. Mbethele kabisa ni kwamba baada ya ASAP Rocky pamoja na Rihanna kupata mtoto wao wa kwanza, plans za Rihanna kwa sasa ni kuweza kwenda zake Barbados kumlea mtoto wao. Chanzo cha kuaminika na cha karibu kabisa kimeelezea gazeti la Sunday Mirror kwamba Rihanna kwa sasa ana mpango kukaa Los Angeles kwa miezi 3, lakini baadaye pamoja na ASAP wataenda zao Barbados kuweza kumlea mtoto wao. Na hii ni kwa sababu Rihanna anapenda sana nchini kwao na anataka mtoto wake apate experience kama ambazo alizipata. Tell me, mtoto wako utamlea wapi? Comment yako kaa nao, tuende zetu Instagram Bad Boy Chum, lakini pia Dozen Selection tudondoshee pale. Miongoni mwa chombeza nyingine ambazo zilifanya weekend hii kwa kubwa sana ni pamoja na Cheupe Cheusi concert ya kwake OMMYDIMPOZ ambayo shut down mitaa yote ya Mbagala za KM. Of course ilikuwa ni sehemu ya promotion ya kuweza kuipromote kazi yake ambayo ikamshirikisha Meja Kunta, na ni kwa mara ya kwanza OMMYDIMPOZ kuperform katika burudani hadhara baada ya miaka 3 kupita. Sasa Dozen Selection tulipata nafasi ya kuweza kuongea na Meja Kunta, licha ya kuongea the way ambavyo alimeet na OMMYDIMPOZ na kuongea the way ambavyo idea ya ngoma hii ilivyotokea, akazungumza kwamba hana mpango wa kumshika dogo yoyote na kuweza kumsupport kumpeleka pale ambapo yeye amefika.
Siwezi kufanya kwa sababu kwanza hata huyu ambaye inabidi nimbebe nimpeleke kule, yeye hajaonyesha kwamba ana appreciate mimi kwenda kule.
Another big story kutoka kwa Tundaman ambaye ameamua kumshukuru Harmonize kwa the way ambavyo amekuwa akiwatreat wasanii wenzake akiwemo yeye mwenyewe. Tundaman anasema kwa sasa wana ngoma ambao tayari washafanya na Harmonize, na kikubwa zaidi ni kwamba video production ya video hiyo yote kagaramia Harmonize, na hata baadhi ya mafiles ambayo alifutika ya audio Harmonize pia akatoa hela kuweza kuyarudia yale pale. Tundaman huyu hapa anaelezea zaidi.
Nimetengeneza track, nimeona Harmonize anaweza kukaa. Nimemtumia verse na beat saa 8 mchana siku ya Ijumaa. Natoka msikitini tu namtumia ile verse na nani. Saa 10 ananitumia verse, ameshapindukiza na ameshaweka.